Mimi nimefanya kazi na Ndugulile kwa karibu, kwanza kwenye kamati ya Bunge nikiwa mjumbe wa kawaida, akiwa makamu mwenyekiti, na baadaye mimi nikiwa mwenyekiti akiwa makamu wangu. Nimefanya naye kazi kwa karibu sana. Tuseme tu kwa kifupi, taifa limepoteza mtu. Taifa limepoteza mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu, mtu alikuwa ni mtu wa principle, mtu aliyekuwa mkweli, muwazi, mnyenyekevu mkubwa sana, mtu ambaye alikuwa anajitoa sana kufanya kazi kwa nidhamu ya hali ya juu. Loss hii ni kubwa sana ndugu zangu, tutaendelea kusema hata mwaka utaisha, lakini itoshe kusema loss hii ni kubwa sana, na kama nchi ni loss kubwa kwa nchi, loss kubwa kwa familia yake, loss kubwa kwa bara letu la Afrika, loss kubwa kwa dunia. Lakini Mungu mipango yake, sisi tunapanga ya kwetu, lakini Mungu ana limiti zake. Mungu ametupangia siku zetu za kuishi, nazo zimejaa tabu na huzuni kama maandiko yanavyosema. Basi Mungu ameruhusu Ndugulile apumzike. Sisi tunachoweza kusema ni kwamba jina la Bwana lihimidiwe, lakini tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa ni mnyenyekevu sana, kiongozi ambaye alikuwa anaweza akajitoa kwa ajili ya taifa lake. Taifa letu limepata loss. Tuendelea kutoa pole kwa rais wetu, na mmesikia amesema pale wataangalia mtu anayefaa kuweza kuangalia kumpeleka tena mtu kuendelea kama tutaendelea kupata hii nafasi, na imani Mungu atujalie, kwa sababu kama baraka zilikuwa zimekuja kwa nchi yetu, basi tusikatishwe tamaa na shetani kwa kuchukua maisha ya Ndugulile. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana rais. Hiyo kauli yake imetutia comfort sana Watanzania wengi. Asante sana kaka, asante sana.